Sasa lazima uniaibishe.
Ah, eh?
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 Sasa lazima tu aniaibishe.
Niwache.
Nikupe pesa ngapi yangu?
Nakubali umenipea pesa mingi lakini niache.
Una mchapo huo.
Yote paka Crocs utoe.
Eh, Crocs, umesema Crocs ndio ulinunua?
Crocs mimi nilinunua.
Na atendaje nyumbani?
Mtaki.
Toa paka ma Crocs niende nazo.
Nenda nayo. Kwa
Toa, si utoe.
na kutaka si ukae.
Sasa enda.
Ah.
Mapenzi yanachanganya, anayekupenda umoni wa mana, nayempenda hakuthamini, mbona iwe hivi?
Hey, mambo vipi, mambo vipi? Karibu tena ndani ya JohncenaSilver TV. Na leo tuko Mawindo bado tunatafuta couple moja ya power hii Kitale yetu, tuone kama tutaweza kuwa sanitize, kama watakuwa wa true ama itakuwaje. So fanya aje, kama kawaida hakikisha umesubscribe na kuweza kutufollow pale kwa YouTube, Facebook na kila pahali ni JohncenaSilver TV. Alafu unaweza pia ukanifollow Danmo Classic kwa kila platform. Sawa, natafuta ma couple couple la oya vipi? Mambo? Mko fiti?
Eh.
Ufiti.
Mna kujeni hapa tupige story kidogo. Mimi naitwa Danmo, unaitwa nani?
Naitwa Hasani.
Hasani. Na wewe madam unaitwa nani?
Naitwa Ann.
Ann. Okay, mimi nafanya na JohncenaSilver TV. Sijui ushaisikia?
Ah, nimesikia sikia.
Umeisikia sikia?
Eh.
Tunafanyanga nini mzee baba?
Unasikia unafanya loyalty test.
Royal Loyalty Test. Mami leo ushaisikia?
Nishaisikia.
Ushaiona video zetu? Ushainiona?
Sijai kuona.
Umeona John Cena mwenyewe? Ah, sawa sawa. So leo umebahatika kupatana na mimi na tuko Kitale tunafanya ile kitu inaitwa kusanitize. Kufanya nini?
Kusanitize.
Kufanya nini bro?
Kusanitize.
Mna date?
Eh, tuna date.
Muda gani?
Sasa tumekaa miaka 2.
Wow, miaka 2 ukweli?
Yes, ni miaka 2.
So in future mnaona mkiwa wapi, tuseme 2 years hivi ambayo inakuja kutokea sasa hivi?
Tunaona tukiwa mbali sana kwa sababu tumetoka mbali.
Mnaona mmetoka far. Hao na mnaenda mbali. Waona mpenda kama mimi percentage ngapi?
Nampenda 99.
99%.
Yeah.
Hiyo 1% ni ya nani?
Hii ni ya mama, hii ingine ni ya familia.
Ya familia, yeye si familia.
Akakaribu anakuwa.
Akisha kuota mpewa moja yake.
Yeah.
Right. Unaona mpenda Daddy Lo percentage ngapi?
Yeah, 100%.
Moja bakisha ya familia.
Yeah. Hapana.
Noma sana, noma sana, noma sana. Sasa naulize, tuseme leo imetokea mtu akasema Daddy Lo ana cheat. Unaweza ukamwamini? Amekuja amekuletea tu umbea.
Mimi siwezi amini juu namtrust sana.
Unamwamini? Alright. Na wewe mtu ametokea tu huko mbea akakwambia Mamilo ana cheat, unaweza ukamwamini?
Ah, siwezi muamini. Ah, mimi naamini bibi wangu sana. Yeah.
Alright, alafu mzee baba niwakumbushe tuko Kitale na tumeweza kudhaminiwa hapa na wana Rezway Baba Shop ambao wanasema vijana muweze kung'ara. Ukiwa maeneo ya Kitale kuna nambari itakuwa inapiniwa hapo chini, unahakikisha umetembelea Raceway Baba Shop. Ukitembelea Raceway Baba Shop utakuwa unapewa cut moja ya nguvu sana. So kwa loyalty test unajua kuna kwa na ile segment moja babu kubwa ambayo watu na switch phones za watu wanapendana.
Yeah. Simu.
Tuna switch simu.
Eh, najua.
Mamilo unaijua?
Naijua.
Uko ready to switch phones zenu?
Tuko ready.
Uko ready?
Yeah.
Na wewe Daddy Lo uko ready?
Niko ready.
To switch?
Switch. Mimi najiaminia.
Uko mtrue?
Yeah.
Una cheat?
Hapana. Yeah.
Haya, nipatie simu basi tuone. Au umefungua? Nipatie na yako Mamilo. Ushaishika simu ya mzee baba?
Anakatanga nishike.
Unafaa unishukuru tukimaliza hapo ninunulie hata switi ya kamti. Sasa leo nimefanya ukaishika. Alright, sasa tufanyeje? Twende pale kwa, tuanzie wapi? Twende WhatsApp.
Yeah, twende WhatsApp.
Tuanze na simu ya nani? Tuanze na leo, lazima ladies first, si ndio?
Yeah.
Tuanze na simu ya Mamilo.
Yeah, tuanze na yake.
Tuanze na wapi? Tuanze na wapi mzee baba? WhatsApp, si ndio?
Tuanze na WhatsApp.
WhatsApp search nimefika basi tuone. Tuone ameifika wapi na wapi. Amefika kwa, unaona ulisema unaitwa nani Hassan?
Hassan.
Ivan. Na huyu Jose ni nani tena? Hebu fungua chat tuone.
Tena na Jose.
Umefika kwa Jose ulikuwa unaenda kufanya nini?
Jose ni brother yangu.
Ni Brother yako?
Yeah.
Uko sure?
Eh, ni brother yangu.
Ah, hebu fungua. Ah, ni kweli ni bro yake bro ama?
Brother yake anamwambia anampenda hivi.
Hebu tuone. Mbona bro yako anakuambia nakupenda?
Si ndio lazima kama brother niambie ananipenda.
Haya.
Hiyo ulimwambia mwana meet kwa town ni unasema ulikuwa na
Ai bro, mimi sioni shida wakimitra brother yake.
Huyu si brother yake, brother yake namjua. Na huyu jamaa nikawa namjua huyu jamaa.
Uje hebu fungua DP tuone.
Unaona huyu jamaa namjua. Huyu jamaa tena kitu ya kwanza yeye kabila tofauti na yeye.
Mamilo. Atieni kabila tofauti na wewe.
Hapana, huyo ni brother yangu from another mother.
Oh, brother from another mother.
Yeah.
Ationi ndugu yake kutoka kwa mama mwingine.
Amedanganya juu nikiangalia hapa hivi. Anasema alienda kwake lakini akapata mtu mwingine huko, umecheki. So hii kitu ilimuma sana.
Ngoja. Hapa namwambia ati nimekam kwako, nimepata dem mwingine. So unaniplay na unajifanyaga uko mtrue kwangu. Wewe ndio unamwambia? Ama hii handwriting yako?
Ah, ni yangu.
Ulipata nani huko?
Ah, ni best yangu alikuwa anatumia hiyo simu.
Oh. Bro, anasema ni best yake alikuwa na hii simu.
Mimi najua bebo wangu ni yeye simu yake hapengi mtu. Na hii machati zote ni zake, najua message yake yenyewe. Hii message ni yake yenyewe, si ya mtu mwingine. Yeah. Si ya rafiki yake.
Haya.
So amedanganya, unajua kuangalia hapa hivi. Amesema tarehe 25 December kuna mahali nataka kupeleka utoke wako.
Tarehe 25 unapelekwa wapi? Nani anapelekana? Yeye anapelekwa?
Jose anampeleka.
Jose anakupeleka wapi tarehe 25?
Ah, si nimekuambia ni best yangu alikuwa anatumia hii simu.
Alikuwa anatumia simu kutext nani?
Kutext be wake, si mimi.
Bae wake ni nani?
Be wake simjui, lakini aliniomba tu simu ni atumie.
Bae yake anaitwa Jose. Jose si ndugu yako tena umjue?
Si Jose ni ndugu yangu lakini
Bro. Fanyeje? Shika hivi. Jose ni bae wake umjui tena unamjua tena ni ndugu yako. Aje? Yeah?
Ah, kila mtu arudishiane simu yake.
Kila mtu arudishe simu. Bro, umeridhika turudishe simu?
Sijaridhika, kuna kitu nataka niangalie hapa mwisho, kumbe ananichezanga.
Mimi sijui, mimi amesema Jose ni ndugu yake tena amjui. Tena ni bae wa rafiki yake. Muulize akwambie ukweli.
Jose ni nani?
Si Jose ni bro yangu.
Mbona unadanganya sasa na Jose? Najua huyo si brother yako.
Si ati nimekudanganya, sijakudanganya. Jose ni bro yangu.
Si bro yako, juu nimeangalia hapa si brother yako. Brother yako tena wajua. Kama moja nipeleka kwenye, nimepeleka kwenye mara mingi. Si brother yako nawajua. Sasa mbona unadanganya na huyo Jose na Jose obviously unajua tu si brother yako.
Ah, lakini babe, wacha
Just simamia hapa. Just simamia hapa umwambie ukweli. Mwambie ukweli. Jose ni nani?
Jose ni boy mwingine alikuwa ananisumbua.
So mbona ulienda mpaka kwake?
Sasa si ndio nilienda kumwambia mimi naye niko na boy.
Kwake?
Eh.
Ukaenda kwako kumwambia uko na boy kwa simu itoshi, ndio?
Eh.
Mtishie sasa, eh?
Kwani wewe unanidanganya mimi, kumbe unaenda kunicheza na mtu mwingine, si ndio?
Hapana.
Eh?
Hapana babe.
Sasa wewe unanicheza na mimi, si ndio? Kwani kila siku unaenda una sasa 25 umepanga mwende pamoja, mimi mwenyewe ulikuwa umepanga kunidanganya, si ndio?
Hapana babe.
Eh?
Hapana. Babe, nisamee.
Eh? Sasa mbona unichezee sasa?
Babe, nisamee. Sitarudia tena.
Sasa sikiza, hii simu yako kuanzia leo haiwezi kuwa yako, itakuwa yangu na naenda kuipasua.
Babe, nisamee. Nisamee, sitarudia tena.
Siwezi kusamea juu hii itakuwa unafanya ujinga.
Nisamee babe.
Kila siku siwezi kusamea.
Babe, nisamee, Sitarudia tena.
Hiyo umenichezea kutosha hii. Kama unanicheza na kila kitu nakufanyia lakini unanidanganya.
Babe, Sitaki kuacha saa hii.
Vitu ngapi nakufanyia? Afadhali tuachane juu vitu ngapi
Hapana babe, mimi siko tayari kukuacha.
Kumbe hivi unanichezea?
Please, please babe.
Hapana. Hivi inaniuma bana.
Bro. Eh?
Inaniuma sana. Hata
Nakuuma. Fanyeje? Tuangalie wapi? Uko na confession kabla sijasema kitu nataka kusema? Kuna mwingine?
Hapana.
Uko mloyal?
Mimi niko mloyal sana.
Kuja huku basi tuongee. Na usimchape, sawa sawa Dadilo. Usimchape. Sasa tufanyeje? Fanyaje? Hebu tusearch hapo I love you tuone ametumia watu wangapi. Unaweza kuta ametumia mpaka landlord ama nani? Umetumia kwa landlord?
Hapana, sijatumia landlord.
Umetumia nani na nani?
Ni huyo Jose tu, si nimemwambia alikuwa
Oh, sasa tukiona ya Jose tusifungue, ushamtumia. Una confess.
Msifungue.
Unaona hapa I love you ametumia karibu.
Anasema usifungue ya Jose. Ya Jose asha confess.
Sijafungua hiyo.
Tushaona.
Ukiona hapa I love you ametumia karibu watu 7.
Watu 7. Hebu nione, acha ni confirm, anasema I love you nimetumia watu 7. Ametumia watu 7. Haya. Kumefanya aje hapa? Ah, sawa. Right, so tulikuwa kwa I love you, si ndio? Sijui nimefinya wapi WhatsApp ikapotea. WhatsApp gani ndo natumia? Hiyo, sawa. Hiyo ndo natumia kina Jose. Hebu search vile ulisearch tena. Tuone ametumia watu wangapi I love you. Amesema ni watu 7. Acha nionyeshe wasee. Watu 7, unaona? Hao wote ametumia I love you. Kuna Baby Love. Baby Love ni wewe, amepiniwa kwanza. Ni wewe?
Hii si namba yangu.
Namba ya nani?
Sijui lakini si yangu.
Tufungue tusifungue?
Acha tufungue tuone.
Hapana, msifungue.
Baby Love ni nani?
Hapana, msifungue, ni mamangu.
Ah, Baby Love ni mamako.
Yes.
Amesema ni mamake.
Msifungue. Kila mtu arudishiane simu yake.
Kani mamake, eh?
Kila mtu arudishiane simu yake.
Kila mtu apeane simu yake. Amesema ni mamake. Tuachane na hiyo. Unajua pia tusiingie kwa privacy ya mtu. Kama ni mamake sawa. Tuangalie, nimeona watu kadhaa. Na Vic 99.
Viki ni beshte yangu.
Beshte yako. Mbona unamwambia I love you pia?
Si unajua unaweza ambia mtu yoyote I love you.
Unaweza kuwa uko tu serious unaambia kila mtu I love you tu.
Kama unampenda, si unamwambia I love you.
Unampenda kivipi?
Ni beshte yani.
Aje hapo na umemwambia ati mtakuwa mna meet kesho.
Kesho mna meet wapi nimeona?
Ilikuwa tu meet tao.
Unamwambia unampenda sana, si ndio?
Nimekwambia ni beshte yangu.
Kesho yako aje?
Ni beshte yangu.
Hebu tuone walikuwa na meet wapi. Unajua bro, nisomee hizi chats vizuri. Vicky, si ndio? Vicky anamwambia so tuna meet kesho. Tao, hope we are going to your place after hapo. Ulikuwa unaenda kwake? Kesho ni
Yeah, si ndio nimemwambia ni beshte yangu, nilikuwa naenda kumtembelea kumuona.
haya. Hizo chats zilikuwa za tarehe 10, tarehe 10, tarehe 10, last week, si ndio? Last week ulishaenda?
Nilienda nikamtembelea.
Ah, ngoja, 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 ngoja bro, ngoja.
Sasa unaona
Haina haja hasira, si ndio? Tulia. Watu waone kutokea tarehe 10, si ndio? Leo tuko tarehe ngapi? Leo tuko tarehe 17. Acha ni fast forward, si ndio? Mpaka tarehe 17 hapo. So tarehe 17, tarehe 14. Oh, Jesus. Tarehe 14 anamwambia hapa ati hope umefika kwako na umebuy P2 cause mimi am not ready kulea. Eh? Ulibuy P2? Ulibuy? Eh?
Yeah, nilibuy.
Oh, best. Asante. Fanyaje bro? P2 ilikuwa ya nini? Umesema ulikuwa umeenda tu kumsalimia na rafiki yako.
Si ilikuwa tu beshte tu.
Oh, best.
sasa nikuulize swali, nimekufanyia vitu ngapi?
Je?
Nimekufanyia vitu ngapi?
Umenifanyia vitu.
Mbona sasa unichezee?
Sasa wewe, au unanipea vitu yenye nataka?
Ulikuwa unataka nini?
Mimi nilikuwa nataka pesa.
Hey. Ulikuwa unataka pesa. Boychild, mbona umpatie mamilo pesa?
Nilikuwa nataka pesa.
Vitu ngapi nimekupatia kando na pesa?
Umenipea vitu mingi lakini nilikuwa na kuambia unipe. Nilikuwa na shughuli nitaka kufanya. Nikimwambia ananiambia kesho kesho. Sasa mimi nikaamua niende kwa mtu mwingine.
Oh, Vika alikupea pesa.
Sasa ulikuwa unaenda
Viki alinipea.
ndio umeenda kwake sasa akupea pesa, si ndio? Sasa ulikuwa uende kwake, umlipe alafu akulipe, si ndio?
Hapana, hiyo hakunilipa. Yaani nilimuomba tu akanipea.
Na akakuomba pia ukampea. Ama ilikuwaje? Mliombana mkapeana.
Yeah, sasa ilibidi tu juu huyu hataki kunipea.
Walikuwa barter trade. Ulimuuzia?
Hapana, sikumuuzia.
Ulimpea tu. Alafu ukamwomba pesa.
Nilimpea tu. Eh.
Ah, bro, tufanyeje?
Sikiza mimi nataka kufanya hivi. Huyu niache tena mchape huyu. Hakuna njia nyingine nafanya.
Hapana. Kwa nini sio mchape?
Nimemfanyia vitu zangu mingi sana. Kwanza leo nimempeleka, tumetoka naye mahali maana tumetoka hapa hivi.
Eh.
Nimempeleka, nimemfanyia kila kitu leo. Leo nimespend pesa mingi kwake. Sasa hivi ananichezea.
Sasa tufanyeje?
Mimi naona tu afadhali nimwache huyu.
Umwache ama mchape?
Namchapa na namuacha.
Chagua moja.
Acha nimchape kwanza.
Ngoja. Lakini sasa unajua tuko first half. First half tumepata skatai, tumekuta na cheat, si ndio? First half tuseme girl child ako 2, boy child ako 0. Si ndio? Tuangalie na simu yake. Ama kila mtu arudishe simu yake.
Ah, kila mtu arudishe simu yake.
Tusiangalie yake.
Ah, tusiangalie.
Acha tuangalie tu.
Hapana, tusiangalie.
Acha tuangalie.
Ah, tusiangalie.
Unamshuku?
Hapana, simshuku.
Kuja Hassan. Unajua pattern yake? Unajua pattern ya Hassan?
Hapana, sijui.
Hebu fungua tuone kama inafunguka. Ila nimpe. Hebu jaribu kufungua kidogo bro. Imefunguka? Ah, shika hivi. Juu tunasemanga ni loyalty test. Acha tuangalie kama ni mloyal basi pia. Ama
Sawa sawa.
twende WhatsApp, si ndio? Haya. Tuko kwa WhatsApp ya boy child, anajulikana kama Hasani. First half 2-0. Bro, uko na confessions unataka kufanya kabla tuingie ndani?
Nasema mimi sitaki yangu angalie.
Hapana, nimesema confession, sijasema ideas. Kuangalia lazima nayo tuangalie. Si tumeangalia yake. Fanyeje?
Mimi sioni kama mimi niko sawa, najiaminia.
Sawa, tuangalie, msema ako sawa. Search hapo hivyo, search aje bro? Unaambia nanga aje na mademu wako? Kama wako.
Hakuna, mimi najiamini niko sawa.
Search hapo basi I love you ton. Weka space. Unajua ukisearch kama umeshikanisha italeta. Umesema hutaki kuconfess.
Asiangalie kwa yangu, acha tu yuko angalia yake.
Kwa nini?
Juu mimi najiamini niko sawa, sasa asiangalie kwa yangu.
Asiangalie. Unaona muamini ako sawa?
Mimi namwamini.
Siangalie.
Ah, tunaweza angalia tu.
I love you umesearch imeleta nani? Bin nani?
Bi ni dada yangu.
Unajua dada zake?
Namjua.
Dada yake?
Hapana. Acha tuone profile picture.
Wewe unamlika binguni bana. Ona ni mtu wa mwanga. We, Saikon.
Ah, si dada yake.
Unamlika wapi huko?
Si dada yake.
Si dada yake. Atuambie bin nani?
Atuambie bi ni nani?
Amuulize basi.
Bi ni nani be?
Bi ni best yangu.
Beshte yako mgani? Mbona simjui?
Tunafanya naye job.
Job gani hiyo?
Tunafanya naye job moja tu.
Mbona unamwambia I love you?
Ah, job yenyewe
Nilikuwa namwambia I love you juu alikuwa tulikuwa tumeenda mahali. Nikamwambia na juu nikamwambia nampenda tu. Nilikuwa tumeenda kula lunch. Leo nilikosea tu. Nilikosea yani kidogo nikamwambia ni kibahati mbaya.
Kimakosa.
Yeah.
Uko sawa na hiyo bibi wako kuambia mtu I love you?
Hapana, siko sawa. Siko sawa.
Fungua chats basi tuendelee kuona. Tuone I love you yao ilifika wapi. Na uchunge asidelete. Unajua kuna mwingine unaweza mpea hiyo simu adelete ama uwezi.
Siwezi mimi najiaminia.
Ndio mwingine hapo. Amemsave babe. Na si namba yangu.
Si namba yako.
Si namba yangu.
Anamwambia nini? Ngoja na amempin, si ndio?
Amempin.
Wewe amekusave aje?
Acha tuangalie.
Umemsave Mamilo aje?
Nimemsave jina yake tu.
Hebu search jina yake.
Yeah, amemsave jina yangu.
Ngoja. Umemsave Ann Waruu. Unauzaga waru?
Hapana, si uzangi waru.
Kwa nini umemsave Ann Waruu?
Mimi nilisave tu hivyo juu. Yaani nilikuwa siku wakati nilipea namba yake ya mara ya kwanza nilikuwa naomba kusave tu hivyo.
Nani bibi wako?
Ni babe wangu huyu.
2 years.
2 years.
2 years amekusave Ann Waruu.
Imagine.
Ama unakuwaga na wivu sana kama kusave Ann Kiwaru.
Hapana, mi huwa sina wivu. Ni kama yeye na anani play.
Sasa nimeona amepin babe mwingine hapo na wewe hajakupin na amekusave Ann Waruu.
Sasa itabidi tu tuachane, nimeamua.
Mwachane.
Tuachane.
Ngoja, sasa hatujaona chat za babe, labda hata ni dada yake.
Hapana, acha tu tusiendelee hata.
Ngoja.
Tusiendelee, acha tu ikae. Acha ikae.
Hassan, tufanyeje? Fungua simu tuone basi chat.
Hapana, wacha tu ikae.
Lete.
Acha ikae tu.
Umeridhika?
Nimeridhika na hiyo.
Ampe simu yake ama?
Mpe yangu.
Mpatiane yake. Yenye ulisema utavunja. Sasa tufanyeje basi? Jua unasema muachane.
Tunaachana tu.
Tuwezi achana.
Tunaachana tu.
Achana aje sasa?
Tunaachana na yeye. Siwezi mdate tena.
Sasa nikuulize, wewe umenicheza mara ngapi?
Kwa nini? Game iko 2-2 saizi. Wewe umemcheat na
Nimekwambia nakucheza kwa sababu huwa unipei do.
Wewe ushanipea nini ya maana? Na hapo wewe sina kupeana pesa, wewe ushanipea nini ya maana?
Hakuna. Hata hii koti mimi ndo nilinunua.
Kwa hivyo
Sasa hata kama
Anitolee koti yangu niende nayo.
sasa hata nikuulize, hata kama ulininunulia, sababu lazima uambie tu watu ulininunulia. Kwa sasa lazima uniaibishe.
Ah,
Eh? Sasa lazima tu aniaibishe.
Niwache.
Akuache. Ngoja.
Niache.
Sasa lazima tu aniaibishe. Nimekupa pesa ngapi yangu?
Nakubali umenipea pesa mingi lakini ilifika mahali unakataa kunipea. Sasa ningefanya aje?
Sasa unaona nicheze, si ndio?
Si ndio na kucheza. Sasa unataka nifanye aje na unipei do?
Una mchapo huyo.
Niache.
Bro, tulia. Tulia kwanza. Fanyeje?
Mimi nimekwambia aje tunaachana na yeye, hata sitaki story yake.
Aende.
Jiona hata vile anakaa, hadi anavaa Crocs.
Kasirika pia
Mtu mwanamke mkubwa anavaa Crocs.
Amekuja town na Crocs. Hebu mulika hapa. Kwa nini anakuja town na Crocs buda? Lakini si wewe pia umekuwa na yeye, mbona hukumkataza?
Huyu boy ananiangushanga sana.
Hata uzuri hata unakuingi mrembo.
Watu nani si mrembo? Ati kwangi nini?
Hata yako ingi mrembo, wewe uko na sura mbaya. Sasa nasema unajua umejipaka ma makeup kila mahali.
Sijajipaka makeup. Hebu angalia kama nimejipaka makeup.
Wewe hata si mrembo, nani unakuwa mrembo wewe?
Mimi najijua nakuanga mrembo.
Na unajua hata kwa zile sitaki kufuata.
Hata sitaki unifuate, juu hata una do. Sasa unanifuatia nini?
Haina shida kwa zile kama sina domo unang'ang'ania kuja kwangu.
Kwanza toa koti yangu. Toa. Toa koti yangu. Toa. Toa koti yangu. Hata una aibu mwanamume mkubwa, mimi nikununulie nguo.
Bro, naye alikununulia koti.
Hii hela bado ni ngapi?
Toa koti yangu, acha kuelezea watu.
Unavalishwa.
Sivalishwi. Najivalisha lakini sasa
Huyu mimi namvalishanga. Nimekwambia hadi anakuja taona Crocs. Ona imagine hadi amvaa socks.
Wewe ndo designer wake.
Hapana, mimi si designer wake lakini huyu boy amenizoea. Yaani kila kitu ni mimi.
sasa unaringa sana. Na vile unakuja kwangu kila siku. Kwani shai kuita?
Nilikuwa nakuja lakini kwa sababu nilikuwa nakupenda. Sasa hii sikupendi.
Sasa hata mimi sikupendi, unaona niko nakutaka. Hata sikutaki.
Hata mimi sikutaki tena.
Ndio niko hata nakuacha hapa tu nisiendi nawe mahali.
Sawa, unaniacha na mimi sikutaki.
Hata kara sana unataka wewe kara. Kwa kulazimisha.
Na usinishike. Usinishike. Ona huyu mwanaume. Nakuvalisha na bado unaniambia hivyo. Nakuvalisha na bado unaniambia hivyo.
Bro, kata kamera nichape huyu mtu saa hii.
Hawezi mchapa. Hawezi mchapa. Eh? Ukimchapa utashikwa.
Nimemfanyia vitu mingi mzuri lakini hata hajaiona.
Vitu gani mzuri ushainifanyia? Ushainifanyia kitu gani mzuri?
Eh? Ushamfanyia kitu gani mzuri ati?
Kitu cha kwanza huyu nimemfanyia vitu mingi mzuri sana.
Sema, sema moja. Mimi naweza sema moja, hii yote mimi ndio nimekuvalisha, hadi Crocs mimi ndio nimenunua.
Hadi Crocs ni amenunua.
Ni mimi ndio
Ukweli?
Ukweli.
Bro, ni ukweli?
Ni ukweli. Lakini si ati akuja niabishe mbele ya watu ati juu nimemwambia tu simtaki. Kwani nasikia wewe kwa nini?
Hata mimi sikutaki. Hata mimi sikutaki.
Sasa kama mtakani tufanyeje sasa? Tumalizie show hapo.
Afadhali tumalizie hapo show. Niende zangu aende zake. Lakini kabla tumalize, wewe toa nguo zangu niachie, wewe uende hivyo.
Ni sawa, kwani kitu lazima sina kupatia.
Sawa, anza kutoa saa hii. Toa na ufanye haraka.
Ile kwa ndio sikutaki na kuachia.
Sawa, yote paka Crocs utoe.
Crocs, umesema Crocs ni ulinunua?
Crocs mimi nilinunua.
Na atendaje nyumbani?
Sijui vile ataenda.
Eh?
Nipe vitu zangu.
Chukua vitu zako, si kwa nini hata sikutaki, ndio ujue sikutaki.
Toa paka ma Crocs niende nazo.
Nenda nayo. Kwa nakutaka si ukae.
Toa, si utoe. Sasa enda.
Ah. Ah. Na ameenda. Umeridhika?
Nimeridhika.
Hey. Hey. Sasa nyinyi wote mmechitiana, mbona mnaachana?
Hata kama tumeachana, si nimekuambia mimi ndo nilikuwa namprovidea kila kitu.
Sasa simama hapo watu wakuone. Amesema wewe si mrembo hata, ni ukweli?
Wewe unaonaje?
Ah, umeweza. Lakini usimwambie nimesema. Anaweza kuja kunichapa.
Sitamwambia.
Alafu editor ukate hapo pe nimesema ameweza.
Sawa sawa.
Oi. Sawa. So tunamaliza aje?
Tumemaliza. Nimemwambia sikumtaki, wache ikuwe hivyo tu.
Imeisha hivyo.
Imeisha hivyo.
Wow. Sasa okay, poa. So tutafanya aje? Tutajaribu kufuatilia hii issue mzima behind the cameras juu Dadilo naona amepewa, sijui amebebwa hapo mbio mbio amepelekwa. So tutakuwa tunatafuta chini ya maji tuone vile tunamaliza hii story. Si ndio? Siko sawa?
Iko sawa.
Lakini msichapane, sawa? Alafu simfuate. Unajua sasa ni usiku.
Sawa sawa, siwezi mfuata.
Sasa ni usiku anaweza kufanyia ile kitu. Sawa? Sawa, I'm your host Danmo Classic. Hakikisha umeweza kutufollow na kusubscribe. See you next time.